Wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana asifiwe sana. Tukitenda dhambi, ukitenda dhambi, mwisho wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe. Lakini tunapomtafuta Bwana, tutapokea uzima wa milele. Ambia jirani, utapokea uzima wa milele unapomkubali Bwana na unakuwa mtendaji. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kutukumbusha kwamba kupitia kwa Adamu dhambi ilikuja ulimwenguni. Katika Warumi 5:12. Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwako sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wakati wa Musa kulikuwa na sheria, lakini hapo kabla kulikuwa na mauti kwa sababu ya kutenda dhambi. Unapotenda dhambi ni mauti. Lakini tumeambiwa kwamba Kristo alikuja na kutukomboa from the penalty of sin. Sasa sisi kwa sababu ya kumjua Bwana, kwa sababu ya kumkubali Bwana, kwa sababu ya kutubu dhambi zako na kukubali damu ya Yesu ikusafishe, unahesabiwa kuwa haki. Bwana asifiwe sana. Unahesabiwa, ambie jirani, unahesabiwa kuwa haki unapotubu na kubadilika na kuanza mwanzo mpya, safari mpya na tabia mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunafanyika wana wa Mungu, na wana wa Mungu wana mamlaka, na Bwana ana kusudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tunakuwa wana wapya, we become new creation. Kombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatutoa kwa mshahara wa dhambi. Kwa hivyo kama umeokoka, na kuokoka ni kubadilishwa. Kuokoka ni kukubali dhambi zako na kukubali damu ya Yesu ikusafishe. Bwana asifiwe sana. Na damu ya Yesu inapokusafisha unabadilika. Na sasa ulikuwa ukienda hivi, unabadilika na unaanza mtembeo mpya. Bwana asifiwe. Ingawa bado tuko katika dhambi, bado tuko katika dhambi, tumekombolewa kutoka kwa mshahara wa dhambi, from the penalty of sin. Sasa tuko katika uwepo wa Bwana. Bado tuko katika uwepo wa dhambi. Dhambi iko duniani. Bwana asifiwe. Dhambi iko duniani. There is sin in the world, the presence of sin. We are supposed to be redeemed from the presence of sin, from the dominion of sin. Paulo anatuambia kwamba natamani kufanya maneno mengine, lakini najipata ninafanya mengine. Yale ninataka kufanya, I am unable kufanya, ninashindwa kufanya. Yale sitaki kufanya, najipata nimefanya. Hivyo ndivyo dhambi iko, si ndio? Eh? Hutaki kusema uongo, alafu umejipata umedanganya. Hutaki kusengenya, unajipata. Wangapi wako kama mimi? Okay. Yes, unajipata. So hiyo ni kwa sababu we are controlled by sin, the dominion of sin. Na hapo pia tunafaa tuweze kushinda. Tutashinda aje? Katika kitabu cha Wagalatia 5:19. Wagalatia 5:16. 19, sorry. Oh, nitaanza. Okay. Nitaanza 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi. Nataka tusome hapo sisi wote. Tunataka kusema juu ya matendo ya mwili, yale ambayo hatutaki kufanya, lakini tunajipata tumefanya. Bwana asifiwe sana. Haya, tuanzie hapo 19. Tuende 1 2 3. Usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Oh, sio mimi nimesema. Wangapi waongo kama mimi? Waongo. Wangapi wanasengenya? Wangapi wanaiba? Wangapi wanalewa? Unaweza kukula mpaka ukalewa, si ndio? Wangapi wanalewa? Hawataurithi ufalme wa Mungu. Na Bwana amesema nini kwa Yohana 3:16? Kwa maana jinsi, tuseme wote, kwa maana jinsi asipotee bali awe na uzima wa milele. Na mnaona hatutaurithi, si ndio? Lazima tubadilike, si ndio? Tubadilike aje? Kwanza tumeshaoshwa na damu, kwa hivyo tumetoka kwa mshahara. We are from the penalty of sin. Now we need to be redeemed from the presence of sin. Sorry, not from the dominion of sin, not the presence, the dominion of sin. Kutawaliwa na dhambi. Tutashinda aje? Kwa kutembea kwa Roho wa Mungu, kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu roho inapingana na mwili. Nataka wakati mwingine natakana kufunga, nasema nitafunga, lakini ikifika wakati njala ino wacha nikuleko tu basi kandizi kamoja, si ndio? Hayo ni majaribio, si ndio? Tunajaribiwa alafu unajipata umeanguka ndani. Bwana asifiwe sana. Na neno la Bwana linatuambia nini tena? Katika waraka wa kwanza wa Yohana, 1 John 3, Roho wa Mungu atatusaidia tuweze kushinda. Tuweze kushinda kutawaliwa na dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia 4. Nataka tusome wote pia. Waraka wa kwanza. Haya, tuende 1 2 3. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 6. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukidanganya, hujamuona, hujamtambua, unatudanganya, si ndio? Bwana asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Yule aliye ndani ya Bwana hatendi dhambi, kwa sababu Kristo alikuja kushinda dhambi. Sijui nane inasema nini? Sijui tulikuwa tumefika ngapi? Tumefika 7. Haya, 7. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu Kwa hivyo Roho wa Mungu alifunuliwa atusaidie kushinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, hauwezi kushinda mwenyewe. Huu mwili ni nyama, hauwezi kuushinda, lakini kwa Roho Mtakatifu, unapokubali Roho akutawale, una neema, unaweza kushinda. Twende kwa kitabu cha Tito. Tito 2:9. Tito 2:10, sorry, Tito 2:10. Tito 2. Sorry, sio 10, tutasoma 11. Tutasoma 11 sisi wote. Tito 2:11 inasema, maana neema, 1 2 3, iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumepewa neema. Neema imefunuliwa kwa kila mtu. Kataa mabaya. Kwa hivyo tunaweza kushinda, si ndio? Ambia jirani, tunaweza kushinda. Unaweza kushinda huu mwili. Unaweza kukataa usherati. Unaweza kukataa kudanganya. Unaweza kukataa kuiba. Unaweza kukataa kusengenya. Unaweza kukataa kukasirika. Utatubu na kuachilia Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna neema imefunuliwa kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. So lazima tushinde, na tutashinda tu tusipokuwa tukitii zile dhambi tulizotubu, tusirudie tena. Revelation, Ufunuo wa Yohana 22, oh, muda umepita. 20, Ufunuo wa Yohana 22:15, 14. Ufunuo 22:14 inasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Roho na bibi harusi, oh, hiyo ni 17. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neema imeachiliwa na Roho Mtakatifu aliachiliwa ili atusaidie tuweze kushinda majaribu. Bwana asifiwe. Tuweze kushinda majaribu. Katika Wakorintho wa pili 10:13 inasema hakuna jaribu limekuja kwako ambalo silo la kawaida, na Bwana hataachilia ujaribiwe zaidi ya vile unavyoweza kushinda, na hata hivyo atatengeneza njia ya wewe kushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana ametuhakikishia atatutendea. Bwana asifiwe. Na tukisha kombolewa kutoka kwa, tumekombolewa kutoka Mwisho wa dhambi ama mshahara wa dhambi, kisha tukombolewe kutoka kwa kutawaliwa na dhambi. Baadaye wakati wa kufa tutakombolewa kutoka kwa the uwepo wa dhambi, from the presence of sin. Kwa hivyo tumeokoka kwa sababu ukiulizwa lazima ujue umeokoka kwa nini. Nimeokoka, nasema nimeokoka because I've been saved from the penalty, redeemed from the penalty of sin. I've been saved from the dominion of sin. I have a right to say no. Naweza kukataa dhambi. And then finally, I will be saved from the presence of sin nikishakufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ndio sababu Yesu aliwaambia wanafunzi, kaeni, ngojeni, hamtaenda kufanya kazi. Ngojeni kwanza mpaka Roho aje juu yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji huyu Roho. Roho Mtakatifu atatusaidia tuweze kushinda. Bwana asifiwe. Tusiwe kama mbwa. Mnajua tabia za mbwa? Mnajua tabia za mbwa? Kitabu cha mwisho tutasoma ni waraka wa pili wa Petro, 2 Peter 2:22. 2 Peter 2:22. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunataka kwa vitu tatu. Oh, hiyo ni First Peter. Oh, wa kwanza. Sorry, that was First Peter. Did I say Second Peter? Second Peter, that was 2:22. 2:22 inaongea juu ya umbwa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yale mwenyewe na yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaporudi kwa dhambi zile tuliziacha, ukitubu dhambi, ambia Roho Mtakatifu akusaidie na ukazane. Bwana asifiwe. Ingawa katika Yohana tunaambiwa we have an advocate. Tunapotenda dhambi tunaweza kumrudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila wakati, because sisi ni binadamu, Bwana anajua, lakini damu ya Yesu inatusafisha na udhalimu wote, na udhalimu wote. Katika Yohana 1 John 1:9 inasema tukitenda dhambi, Bwana ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwa udhalimu wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo uwe na sababu. Ukiulizwa mbona unasema umeokoka, ni vizuri ujue wokovu ni nini, sio tu kusema nimeokoka. Bwana asifiwe. Na lazima njia zetu zimpendeze Mungu. Roho wa Bwana atatusaidia. Kwa hivyo tusimame. So tumesema leo we are to be redeemed from the penalty of sin, from the dominion of sin and from the presence of sin. Ya mwisho tutapokea tunapokufa. Lakini kwa sasa damu ya Yesu imetukomboa, the first redemption, the second redemption, Roho Mtakatifu anatusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mmechoka? Mwalwire, mwalwirire. Nipungie mkono kama unaniona. Sema Yesu anatosha. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu kutoka kwa mauti, na hata sasa nakombolewa kila siku kutoka kwa kuongozwa na dhambi.